Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
أحسن الحاكمين.
Karibu shehe.
صدق الله العظيم.
Yaani siku zote nakula nguoni. Jamaa yako. Hali yako? Jambo. Karibu. Karibu sana. Nimefurahi kukuona.
Asante.
Alhamdulillah. Allah kubarikini sana.
Amin.
Karibuni. Tuone ndio.
Ndio ikiwa.
Eh.
Naam bwana.
Habari Salamu.
Heri. Salama pia.
Karibu.
Karibu.
Mimi utafanya kwanza kwenda chooni, alafu tupate dirisha vizuri kidogo.
بالله من الشيطان الرجيم.
Inawezekana unakuta pale pana kilima kidogo, unateremka unakuja pale unachukua boti unakuja zako hapa. Na bahati nzuri boti hapa tunayo. Haidhuru kuna katika na vijiji hawa wajifanya washirika wamepewa hiyo boti, wanavulia vulia, lakini basi basi mafuta kidogo. Kwa hivyo ni hao sodo kupita wakuja wanasema hatuko tena.
Tushakuta watu wakatahadharisha kabisa, msije huku hakwendeki. Wamenasa
Yule kwenye bati na hapa anatuona vizuri yule jamaa. Ni dua kwa wingi tu, wasije wakafanya fitina wale, maana wale jamaa hawataki kukaliwa juu. Utia mchanga hapa, ukapata kukanyaga vizuri, ukapandisha hapo. Baba nimekuja.
Watu panataka gharama kubwa papatikana nondo na mifuko ya simenti pafanywe ingazi.
Ndio. Tukakatiza tusije tena.
Kwa hiyo hapa maji hukauka kabisa.
Inabakia kidogo kwenye mto, kiasi kwenye futi tu kama utapita. Unakwenda kwa mkoani. Watu wanakwenda mkoani kwa mwingine hapa kwa mguu. Yanapokauka. Lakini yakajaa yanakuja mpaka huku. Mpaka huku hapo kusimama. Sasa eneo letu limepita kule, kwa hivyo ile mikandaa yote kule hilo hapo. Hii njia ndo mpaka, yani huku si kwetu. Hii njia tuliyopenda. Huku si kwetu. Hiyo njia inakuja huko huko ndo kwetu.
Huku kwa wenyewe serikali.
Wenye mji, yani wenye ulotupa hapa. Maana hapa familia ile yote kuanzia kwa mliko mpaka kuja huko wote ni eneo lao. Kwa hivyo wakakata pande kutoa kwa ajili ya fitina.
Habari ya mchezaji.
Salama, alhamdulillah. Usipige picha tu naye. Tupe pesa, usipige picha tu. Agawe pesa, usipige picha tu huyu.
Haya, sasa acha tupande juu. Kama unakwenda tazama boti kidogo inshallah. Kwa hiyo ndo boti ya Maka.